Unapoingia mwaka mpya. Mambo matano muhimu unapoingia mwaka mpya. Na tukaangalia habari ya kujiwekea malengo. Tukasema ni muhimu sana mwana wa Mungu ujiwekee nini? Ujiwekee malengo, kwa sababu zama hizi ni zama za nini? Za uovu. Na jambo la pili tukaangalia kwa habari ya kuwa mtu wa ibada, kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kujitoa kweli kweli kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Na tukasema Mungu pasipo mwanadamu atabaki kuwa nani? Mungu. Lakini mwanadamu pasipo Mungu, mwanadamu si chochote. Na tukasema kwamba samaki akitoka kwenye maji anakufa. Hivyo hivyo Mkristo anayemtegemea Mungu, akimwacha Mungu, Mkristo huyu anafanya nini? Anakufa. Tukasema lazima uwe mtu wa nini? Uwe mtu wa ibada. Lakini jambo la tatu tukaangalia tukasema jitathmini. Jitathmini. Yamkini unarudi nyuma, hauendi mbele. Jitathmini maisha yako ya wokovu yako wapi? Jitathmini maisha yako na familia yapoje? Imani yako inaenda wapi? Jifanyie tathmini. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tukaangalia jambo la nne tukasema omba Mungu akuinulie watu sahihi watakao kusaidia kutimiza malengo. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukasema si tu uombe wale watu wema, kama vile ambavyo Naamani alipata yule mfanyakazi akamsaidia akaponywa ule ukoma. Tukasema hata watu wabaya wanaweza wakaja kwenye maisha yako, lakini wakakasaidia wewe kutimiza malengo ya nani? Malengo ya Mungu. Tukaangalia kwa habari ya Yusufu, anachukiwa nyumbani, anauzwa, anafungwa gerezani, lakini mwisho wa siku anakuwa nani? Anakuwa mfalme katika nchi ya nani? Anakuwa ni waziri katika nchi ya ugeni. Lakini jambo la mwisho tukasema ya kwamba omba sana upate maarifa sahihi ya kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukaangalia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema wanabidii sana katika Mungu lakini si katika nini? Maarifa. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Tukasema ukimsihi sana Mungu akupe maarifa sahihi ya kimungu, basi hatutaweza kufanya nini? Kuangamizwa. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu tunaangamizwa kwa sababu tumepungukiwa maarifa. Watu wanatangatanga, leo wanasali kwa nabii huyu, kesho kwa mtume, kesho kutwa kwa nani, kesho kutwa amekanyaga mafuta ya upako, kesho kutwa sio amekula keki, siku nyingine utakula na viboko vya upako. Kwa nini? Kwa sababu umekosa maarifa. Siku nyingine utaombwa sijui na mlei wa kawaida nakwambia niletee hela ya Ekaristi, utapeleka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu umepungukiwa nini? Maarifa. Si Mungu upate maarifa sahihi. Haya ndio tuliyojifunza jana. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Leo tuta